Okay, ni siku nyingine tena. Majina yangu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nimekuja kukuletea sababu ambayo inapelekea sabuni ya maji kujitenga au kukata. Kukata manake sabuni inakuwa inajitenga, juu kunakuwa na sabuni, chini kunakuwa na hali nyeupe ile kama hiyo unavyoona hapo. Sababu zipi ambazo zinapelekea kufanya sabuni kujitenga hivyo? Mimi hapa nina sababu kadhaa ambazo nitaenda kukuelekeza, nitashare na wewe. Sababu ya kwanza, kuzidi kwa chumvi. Katika sabuni yako ukizidisha chumvi, sabuni inatokea hali hiyo ya kujitenga kama unavyoona hapo. Maana yake chumvi inaongeza uzito, ila ikizidi zaidi inakuwa nyepesi na inajitenga hivyo. Sababu ya pili ni uvivu wakati wa kukoroga. Wanafunzi wengi wanakuwa wavivu wakati wa kukoroga. Kwa hiyo hiyo hupelekea sabuni yetu kuweza kujikata. Kwa hiyo kama unatengeneza sabuni, jitahidi kukoroga vizuri ili kemikali zetu ziweze kuchanganyika. Kumbuka kwani hautumii mashine, kwa hiyo inatakiwa ukoroge vizuri kama umeona hapo ilivyochambuka. Haunakoroga vizuri ili iweze kuchambuka na isiweze kukata hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo naileta kwenu ni kuzidi kwa perfume. Perfume moja ya kemikali ambayo ikizidi kwenye sabuni yako inakata, yani kwamba inakata, maana yake kuna upande unakuwa nyeupe, upande unakuwa sabuni, na sio sabuni inakuwa nyepesi zaidi. Kwa hiyo maana yake kuwa makini kwenye uwekaji wa perfume, kwa sababu wengi wao wanatia tu perfume nyingi nyingi hadi inakera, ila hawajui kama madhara yake yanatokea wapi. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kuzidi kwa perfume, ni moja ya sababu ambazo zinapelekea sabuni yetu kukata. Umeona? Kitu kingine ni kuzidi kwa soda ash. Soda ash ikizidi, kuna watu wanatumia sabuni ya lita 20 wanatumia soda ash hadi kilo 1. Na soda ash yenyewe utakuta ina mabonge ambayo ni ngumu kuyeyuka. Kwa hiyo hivi inaweza kupelekea sabuni pia kujikata. Soda ash ikizidi inapelekea sabuni kujikata. Sababu ya mwisho ambayo ya tano, kwa jinsi ya uzoefu wangu wa utengenezaji wa sabuni, ni kupitwa kwa wakati kwa kemikali. Kuna baadhi ya kemikali ambazo zimepitwa na wakati, yani kwamba zime expire. Kwa hiyo ziki expire inaleta matatizo mengi sana kwenye sabuni kama kujikata. Hivyo utakuta kuna upande na kuwa sabuni, kuna upande na kuwa nyeupe kama vile. Kwa hiyo kemikali fulani ziki expire au zikipitwa na wakati, kwa hiyo utakuta inatokea hali kama hiyo. Kwa hiyo leo nilikuja kuelezea matatizo au tatizo hili. Wengi walikuwa wananiuliza, mwalimu, tatizo hili linasababishwa na nini? Basi hizo sababu tano zinaweza zikapelekea sabuni yako kujikata. Kubwa zaidi chumvi na perfume, ila chumvi ndio hasa hasa ambayo wengi huwa wanahangaika nayo. Na pia nitazungumzia jinsi gani unaweza kufanya ili sabuni yako iweze kuwa mzito. Kitu ambacho unaweza kukifanya ili sabuni yako iweze kuwa mzito ni kufuata kanuni bora za utengenezaji kama zilizopo kwenye kitabu chetu hiki hapo cha Sunrise Ujasiriamali Unalipa. Ukifuata kanuni hizo, sabuni yako itatoka mzito mzito baraa tena hadi utaipenda na utapata faida. Ujasiriamali ni ajira. Naitwa Mwalimu Saranga, nadhani wengi mmenifahamu. Kama ni mgeni kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kwani kuna video nyingi zinakuja ambazo zitakusaidia sana. Asante na kutakia siku njema. Tukutane kwenye video inayofuata. Asante sana. Ukitaka kujiunga darasa letu la WhatsApp, bofya link hapo kwenye description, utaingia kwenye darasa letu, utajifunza vitu vingi zaidi kuhusiana na sabuni ya maji na vitu vingi.